Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na Cleophas Malala basi alishikwa hapo jana usiku ambapo Cleophas Malala basi tunajua alikuwa senator wa Kakamega County. Na alishikwa kwa sababu ya kuwa basi aliandika script ambayo aliwapatia wanafunzi wa Butere Girls ambao inasemekana script hiyo ilikuwa ni isomwe leo, ambapo leo ilikuwa ni siku ya drama festival ambapo kuna script kadhaa kadhaa ama play kadhaa kadhaa ilikuwa shule tofauti tofauti zinakutana pale Lions Primary School ndio waweze kucheza plays hizo zao, manake ni wakati wa drama. Basi play hiyo ambayo iliandikwa na Cleophas Malala ilikuwa inaenda kwa jina la Echoes of War, ambayo ilikuwa inaingilia sana uongozi wa President Ruto, inasema Ruto must go, na hiyo basi ndio sababu kubwa ilifanya mpaka Cleophas Malala akashikwa hapo jana. Hizi hapa video nimekuwekea za Cleophas Malala alivyovamiwa na polisi na kushikwa, na vile ambavyo wanafunzi wa Butere basi walivyokatazwa kuingia Lions Primary School ili kwenda ku perform script hiyo.
Very disappointed teacher this morning. Yes. We came here very early in the morning. Yes. We brought several items to the national.
Yes.
We expected to be in the hall so that even our students can watch and see.
Yes.
But unfortunately, we've been locked out.
Yes.
Look at how desperate we are. We did not even take breakfast. We were here as early as 6.
Yes.
But we can't get in there. It's unfair. It's not fair at all.
Yes.
Very unfortunate. We need to be allowed to be in there.
We need audience. We need audience.
I reserve my comments.
You are our heroes this time. You are our heroes. Nyinyi ndio mahero.
Sasa tukubaliwe tuingie tuone kule.
Unaona hata wenyewe
Wana perform bila audience. Ai.
Twendeni bwana.
Twendeni tuone kule.
Hey, mambo imechemka hapa. Mambo imechemka hapa.
Wana perform na Bila audience.
Hey, hey.
Want to arrest me? It's good. No, Marubu, you told me you want to arrest me to take me to the police. That's what you told me.
Enda live, enda live. Enda live.
Me, I have a court order here. I'm serving you. The High Court has allowed me to direct the play. They are performing tomorrow morning. Other directors are performing. So, this is the court order, High Court order, rubber stamped for your perusal. The High Court. Serving you, you are the head. Marubu, this is my friend, head of DCIO Nakuru. He was in Kakamega, he left Kakamega yesterday or last week. Yes, so this is the order.
I offended you?
No,
Have I gone against any rule? I'm just implementing the court's. No. You've not told me where am I going to?
No.
Have I been summoned? Where are the summons? What mistake? Naenda kufanya nini? What am I going to do? Tell me. Ndio hii news hapa niambie. What am I going to? Are you arresting me for scripting a play? Kenya imefika hapo. Mtu akiandika play anafungwa na polisi yao wote. Polisi yote pamoja na bunduki na kila kitu. Marubu. No. Tell me. I'm a Kenyan. I need to know. I need to know. So umefika mahali penye tunaarestiwa.
Mheshimiwa.
Hiyo dhuluma haiwezi bana. Ambia William Ruto aheshimu tu kila mtu. So kama mwatuma mnishike na niko na court order. Court imesema, sio mimi, I'm not forcing anything. And it expressly gives me mandate to train the children. So you are denying the children their rights. Marubu, wewe ni law enforcement.
Hello, how far?
Competent.
Okay, mheshimiwa.
Hapana, hapana. Marubu, that's unfair. That's unfair. Not in this era. Not in this era. Not in this era.
Nimekusikiza?
Yeah. But are you arresting me?
I have not said so.
Yeah. So if you are not arresting me, I've refused to go. Because it's not an arrest. If it's an arrest, you tell me I'm arrested, we go. Nijue I'm being arrested for writing a play in Kenya.
Not said that. You saying that.
So tell me. So are you arresting me? Hawa polisi yote ni nini? Have you come to arrest me? Yeah? Sema. Because if you are not arresting me, hauwezi kuja na polisi 50 alafu unataka mimi nitoke hapa na wewe. Enda wapi? Usiku na wewe. If it's an arrest, give me a summon. Wewe ndio DCIO. Give me a summon, I go. I'll walk into your office. If you are arresting me, mniambie unaniarrestia nini? Because me, I'm implementing the court order. No, hapana. Marubu hiyo. Ambia hawa jamaa haiwezekani. And me, I cannot be intimidated. I cannot be intimidated. I'll write what I want. I will think the way I want to think. Nobody can censor me. Tell William Ruto he will not censor me. The constitution provides for that. So kama ametumanisha ati mimi nisiandike play, haiwezekani. Haiwezekani. I'll do what the court instructed me to do. If you want to defy the court, you are the DCI. Defy it. Personally, you'll be liable. Personally. Because I've served you the court order before cameras. So arrest me. If you want to arrest me, arrest me for writing a play. Eh? Arrest me. Marubu haiwezi.
Sasa hata sijaongea, mimi nienda kuongea unakataa.
Haiwezi. Haiwezi. Pigia watu waambie wakuje waseme kwa nini other schools are being allowed to train. Trainers ndio hao wana train watoto wao.
Wanaingia wakitoka.
Why are you denying Butere girls their right? Why? Wamekuja hapa directly, wamefungiwa huko ndani, they have been locked like prisoners. Like prisoners. And then wamefika saa hii hawajatulia, kesho asubuhi mnawapeleka stage. We have agreed they are going on stage tomorrow morning. You don't want them to be trained. Why? You don't want them to be prepared. Why? Yet the court has instructed that they should be prepared by their playwright. Haiwezekani, Marubu. Hiyo unyanyasaji, ambia William Ruto haiwezi. Enda mwambie, yeye ni rafiki yangu, mwambie. And tell the first family to stop interfering with festivals, with young kids of nurturing their talents. Wachana na hiyo story ba. So kama wamekutuma uni arrest, arrest me, twende.
Hello.